Bedui mmoja alimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungukwa na mbuzi na kondoo, akamwambia wote wako hawa, una bahati. Anamwambia Mtume. Kwa zamani ukiwa na ngamia mmoja tu wewe unaheshimika. Anamwambia wote wako hawa, una bahati kweli kweli. Mtume akamtizama akamwambia, vipi kwani unataka wawe wako? Akamwambia ndiyo. Akamwambia basi ni wako wote. Kilima kimoja tu. Yule bedui akamwambia usinitanie, usinitanie. Akamwambia hebu wachukue, wachunge chunge, nenda nao kwako, uone kama kuna mtu atakuzuia, atakwambia mbuzi wangu, mbuzi wangu. Kweli akawachunga chunga, kila wakati anatizama naona hakuna mtu, akaenda nao. Alifika nyumbani kwao, katika viungo vya kwao, akamwambia watu wako, jamaa, twendeni kwa Muhammad, aslimu, nendeni mkaslimu. Inna Muhammadan, angalia maneno haya yafuatilie kwenye sira, inna Muhammadan yu'ti ataan man la yakhsha alfaqra. Nendeni kwa Muhammad, nendeni mkasilimu. Muhammad anatoa, haogopi kufukarika. Muhammad ni mkarimu, haogopi kwamba atakuwa maskini. Hawa wote mnaona wangu, na nimepewa kwa kilima kimoja tu, wanakupendeza ndio wako, chukua. Mimi mwenyewe nikauliza, usinitanie, nikamwambia chukua, washakuwa wako. Huyo ni mtume wetu Muhammad. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas asema kana Rasulullah ajwada nnas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Mtume alikuwa mkarimu wa watu. Ajwad yani jawad, jawad maana yake mkarimu, mtoaji. Alikuwa mkarimu wa watu, yani mkarimu kuliko watu wote. Lakini ikifika mwezi wa Ramadhani ule ukarimu unaongezeka maradufu. Nimesema sisi huwa tunaenda kinyume nyume na alivyo Mtume Muhammad. Ikiingia Ramadhani ule ubakhili huwa unaongezeka, unakaribia kuftari chini ya kitanda, jirani asikuone. Unakaribia kuwa bakhili maradufu kuliko ulivyokuwa kabla ya Ramadhani. Sasa Mtume alikuwa kinyume chake, Ramadhani ikiingia ule ukarimu unazidi. Wa kana ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadan hina yalqahu Jibril wa yudarisuhu alquran wa dhalika fi kulli layla fala rasulullahi hina yalqahu Jibril ajwadu min rihi almursala. Anasema kila usiku Jibril alikuwa anamsomesha na kumdurusisha, wanadurusu pamoja, muraja Quran. Na hii ni moja katika mambo yanayotufanya ndani ya Ramadhani tuwe tunaisoma sana Qur'ani na kuisikiliza sana Qur'an. Na hapa kuna vijana wetu wanatusalisha Qur'ani, inashuka utafikiri kutoka katika majabali. Mwenyezi Mungu awaweke, awabariki na wazee wao awavishe taji siku ya Kiyama. Qur'ani unaisikia na kila ukisikia herufi moja unapata thawabu 10. Sasa unasikia juzu kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mtume wake ule ukarimu unazidi katika mwezi wa Ramadhani. Lakini Jibril kila usiku alikuwa akija akimsomesha Qur'an. Anasema baada ya mtume kuonana na Jibril, akitoka pale ajwadu min arrihi almursala, ni mkarimu kuliko zile pepo za mvua. Unajua kukitaka kunyesha unaona mawingu, alafu mawingu kuna upepo unavuma, ule upepo unasukuma yale maji, kila konde inapata. Ndo ukarimu ambao unapigiwa mfano wa Bwana Mtume kwamba kila mtu atafaidika na ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad. Hebu tuulize hali zetu, ukarimu wake Mtume na sisi ni vipi? Nikupeleke katika Qur'an kidogo, Suratul Munafiqun aya ya 10 mpaka ya 11, yani mwisho wa Suratul Munafiqun. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl Min qabli an yatiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Hizi aya kila siku huwa tunazisikia hususan katika salatul Jumaa, ikisoma suratul Jumaa, soma suratul Munafiqun na ayat hizi. Tafsiri sio rasmi, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini isikushughulisheni mali yenu na watoto wenu na ibada. Dhikrillah, Alimamu Sha'rawi ana tafsiri yani an fardillah, mambo ya wajibu ya faradhi ya Mwenyezi Mungu yasikupiteni kwa sababu ya fitna ya mali na watoto. Katika suratu Taghabun kuna aya inasema innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, hakika si lengine mali zenu na watoto wenu ni mtihani, ni fitna, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ujira mkubwa. Kwa maana kwamba ukiwa na mali, mara nyingine unaweza ukawaona wanaoswali wote wapuuzi tu, wale wanasali hawana kitu, mimi nikaswali nimekosa nini? Ile jeuri ya mali inaweza ikakufanya ukamdharau mdogo na mkubwa, hata aliyekuzaa akawa hana nafasi. Fitna. Na ile fitna ya watoto inaweza ikakufanya wewe unahangaika tu, watu wanasema as-salatu khairun minan naum, wewe uko marikiti, hata sala hutaki. Ukiulizwa na waingia na wahangaikia watoto, naenda mbio kwa sababu ya watoto wangu. Ni wangapi katika sisi tunawahangaikia watoto kwa staili ya kumsahau Mwenyezi Mungu? Ndio maana akasema amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto.